Alwar, kijana mchapakazi. Kwanza nataka kushukuru sana watu wa Mombasa kwa kumpokea sana, haswa watu wa Mvita. Mumempokea lulu ya jamii. Mombasa, Mvita tumekuwa yatima kwa siku mingi, na sasa imefika wakati wa kumpatia mrembo wetu Lulu Hassan nafasi ya kutuongoza Mvita.
Kabisa, hapo nana kupongeza bro.
Mvita imekuwa na ukabila, Mvita imekuwa yani na ubaguzi kwa uongozi ulioko sahihi, lakini mama anakuja na umeona tayari ashaanza kazi.
Lulu power. Mama Rosafi. Hapo.
Kuna vijana wamesoma saizi, kuna wamama wako training saizi na hajaingia kwa ofisi.
Lulu Hassan. Kabisa. Yes. Hajaingia?
Akiingia ni kazi inaendelea, hakuna kuanza, sababu kazi saizi inaendelea.
Bro, msalimie, msalimie.
Kwa hivyo Mvita, Oriang Tibim amekubali.
Mwambie Oriang TB amemsalimia. Amemsalimia. Lulu Hassan, nimekubali. Wewe ni nani?
Sasa kama Oria amekubali, nasikia watu wanapiga mdomo huko.
Hey. Hey. Nani huyo?
Lulu si wa mdomo, ni kazi.
Lulu si wa mdomo. Kazi, kazi.
Alafu tena ukumbuke Ruto 10 bila break, 10 bila break. After Ruto ni Hassan Ali Joho. Yaani watu wanachapa kazi. Wacha nirudi kwa Gachagua. Gachagua, while you are away, hakuna maandamano ilifanyika, mapolisi walikuwa starehe. Gachagua, while you are away, Kenya ilikuwa inashinda back to back, vijana wanapata milioni. Gachagua umekuja tu jana. You are supposed to be in the US for 2 months. Hujamaliza, lakini umeona amani yenye iko Kenya, ikabidi ukuje. Gachagua kufika tu, nimesikia watu wengine sijui ati one time imeanza. Kenya is a peaceful country and that's why tulikuacha mpaka ukaingia stadium. Unaingia stadium, tunaenda penalty. Timu imepigwa na majirani hapa. Jana majirani wangeshinda, tungeambia nini Gachagua? Tungeambia Watanzania nini? Gachagua, wachana na amani ya Kenya. Gachagua, umeona Kenya iko kwa map. Vijana wanajiuza, wanaweza enda kazi kuchezea nchi za nje, kwa club za nje kama Chelsea. Austin anapiga mabao, lakini Gachagua ulikuja ushafanya mambo yako, Austin hakucheza. Umefanya mambo yako, Faruk hakushika goal. Faruk angekuwa kwa goal saizi tungekuwa tuko mbele. Gachagua, wachana na Kenya ikuwe na amani. Otherwise, Faruk, hebu nyorosha hii maneno. Sina mengi, nina uchungu. Hata kama Chelsea ilishinda jana, but niko na uchungu. Kenya ilibaki na game zenye zimebaki sahii, sijui pelekwe Uganda, hatutaki kusikia sijui nini nini nini. Game zenye zimebaki zitolewe, tunataka kutumia viwanja zetu. Asanteni.
Haya, leta, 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 leta.
Haya.
Sawa. Nataka tu tunapiga wewe, hii tunapiga tu kidogo tu. Napiga tu kidogo hata mnamaliza.
Mkitoka hapo nitautao kila mtu.
Sawa.
Kidogo tu.
Hiyo hata hiyo ni bure, taki hata kitu.
Tao.
Brenda hata
Chore.
Kuna bado hujaanza.
Brenda ni maskini kavi.
Angie mabere wewe ni mtu amesoma.
Akisikia unasema hivyo anaweza udhika.
Usishike vitu zako.
Ati ni masikini.
Bado hujaanza.
Sasa wewe unanyamaza.
Akisikia unasema ni masikini. Mimi
Umeanza?
Bado sijaanza.
nakaa masikini. Mimi
Sawa.
Haya.
nakaa masikini.
Piga alafu nipige.
Kuja tu unisaidie ukisimama hapo. Sawa.
Nimekumbuka niko na women rep mwingine. Nianze.
Wanakata kama leta basi nianze.
Endelea. Haya, asanteni sana. Sisi kama youths, watu wa Nakuru, Bahati constituency, mmebarikiwa, mmepewa mama mdogo, youth mdogo, Mary Maina. Mary Maina anakuja Bahati constituency. Watu wa Bahati constituency, Hii ni wakati yenu muangalie mbele. Mary Maina ni ule mama ambaye saa hizi anafundisha wanafunzi wengi. Wale wamama ambaye wako na magonjwa, Mary Maina anasaidia. Mary Maina ni mama shupavu, mama mwenye ako na roho safi, mama mwenye anaweza, mama mwenye ako na nguvu. Tunaambia watu wa DCP, tafadhali, coming 2027 hatutaki kuenda uchaguzi nomination ama nini. Mpe Mary Maina direct ticket ya DCP. So watu wa Bahati constituency, hakuna kitu mnangoja. Mary Maina ashaanza kazi. Kama ni kazi anafanya, kama ni barabara ameanza kujenga, kama ni hospitali ameanza kufanya projects, kama ni hizi football ameanza kufanya. Eh? So watu wa Bahati constituency, hii ni wakati yenu. Opportunity comes once. Tafadhali watu wa Bahati constituency, hakuna haja kuenda uchaguzi. Wewe fika kwa debe, angalia Mary Maina, piga tiki yako na wewe songa. Mary Maina, wewe acha wao wenye unasimama nao wakufikisha tu kwa debe. Wewe ndio unaenda kutangazwa asubuhi na chama ya DCP. Songa songa, unasema nini?
Nasema hivi Asisi Olkedi Songa Songa.
Yeah. Yes.
All the way tunasema Bahati constituency wako na bahati kama hiyo constituency.
Yes.
Yaani Bahati constituency wako na bahati kama hiyo constituency. Sababu gani? Wamepewa Mary Maina.
Yes.
Mary Maina huyu ni mama supavu sana, mama mchapakazi. Ndugu yangu, kuna constituency zingine wanatamani tu wamama wapate kama Mary Maina, na sasa Bahati kama jina yao constituency wamepata Mary Maina na chama ni DCP.
Yes. Ukweli. Maina. DCP.
Sikiza ground. Ground inasema nini? Ni Mary Maina.
Maina.
Bahati constituency, wamama wanasema Mary Maina, wavijana wanasema Mary Maina, wazee wanasema Mary Maina. Na sasa wewe mbona unapinga?
Yes. Hakuna.
It means ukipinga Mary Maina ni kama unapinga second coming of Messiah. Mary Maina, kura kwako coming 2027. Wacha tujaribu na wamama, wanaume wametufeli. Mary Maina oye!
Ira.
Oye.
Mary Maina TV.
Bibi.
Jimmy.
Bahati oye!
Hey.
Oye.
Bahati ria.
Ria.
Bahati constituency oye!
Ba.
Nakuru tunataka Nakuru iende mbele na Bahati constituency iende mbele na Mary Maina 2027, Mary Maina Kasa MP 2032 anaingia governor direct.
Kabisa.
Asanteni.
Akili sema kitu.
Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba.
Yes.
Mimi nataka kusema hivi. Unajua uongozi wa mama ni uongozi mzuri sana. Ukiangalia kama pale Homa Bay County tuko na mama mchapakazi, mama mwenye anafanya kazi mzuri. Na mimi nataka niambie watu wa Nakuru, watu wa Bahati constituency, raundi mchague mama mwenye anaitwa Mary Maina. Huyo ndio mama anajua silaha ya mama, anajua masilaha ya vijana, anajua masilaha ya wazee.
Ashapata.
Mimi nataka niambie watu wa Bahati constituency, ni wakati wetu kuchagua viongozi wenye wanasaidia vijana, wenye wanajua mtu ana school fees.
Bas.
Mimi nataka niambie mama popote huko, 2027 Ali Nzokogwe ni saa 11 utakuwa umeingia na hiyo kiti kwanza nasimama na chama ya DCP, chama ya Sikiza
DCP. Sikiza ground.
DCP sikiza
Ground.
Chama haina
ground.
Na kama mtu
ukabila.
Hey, sikiza ward.
anakura hizi zoea Mary Maina atoke Uganda, atoke nini, aende aishi Uganda,
Bahati Uganda direct
Chama haina ukabila.
kwa sababu chama yetu haina ukabila.
Chama safi.
Hii chama si ya Masangwenya, hata kama huna pesa huwezi patiwa tiketi.
Chama ya bottom up.
Hii ni chama yenye hata kama wewe una pesa kama mimi Kidero Jasuba unapatiwa ticket free.
Chama direct ticket.
kabisa.
Wachana na hizi chama sijui ODM, sijui chama ingine ya nini ya Ruto hii, hizi chama za Masangwenya.
Ticket hainunuliwi. Ticket hainunuliwi.
Katel ya Katel.
Mimi mkasirika, mkubali chama yenye inasaidia vijana ni chama ya nani?
Ticket.
Ya DCP peke yake.
DCP. Sikiza ground.
Hiyo ya peke yake.
Hiyo ndio chama.
Wachana hizi chama ya Masangwenya, hata kama huna pesa huwezi patiwa tiketi.
Uwezi.
Wanakuangalia akaunti yako iko na milioni ngapi.
Mary Maina.
Sasa Mary Maina, nataka nikuambie, mimi kama Kidero Jasuba tumeamua wewe ndo tutasimama na wewe at the last minute. Na mama, toka nje ufanye siasa yako.
Asante. Ashapata.
Asante.
Chama ni DCP.
Hebu kata hiyo. Kata.